Aya saba, ndani yake kuna usafi sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa unajua pale stendi, sasa unajua pale stendi ya simu.
Kwa hiyo niseme pia kwamba katika alhamdu hii ni aya na
Haya, mimi naweza kuweka simu pale tukaacha tu kamera kwa
Eh, takuja kuichukua jioni.
inapaswa kusomwa, hairuhusiwi kutoisoma.
Shilingi ngapi?
Ikhtilafu na tofauti iliyopo ni kwamba baadhi ya wanawazuoni wanaona aya hii isomwe kwa siri.
hapana.
Tafahamiana eh?
Ndio naweka pale, chukua vizuri.
Yusarru albasmala, itasomwa kwa siri, bismillahir
Eh.
Sasa mtu unaweza kutoa tu kamera ukaenda kwa ajili ya shekhe pale ukachukua na watu wote unachukua kwa nyuma,
rahmanir rahim. Sawa. Kwa hiyo ukienda mahala popote kwenye msikiti wowote
Mm.
unaonyesha na watu wote wanakuchukua, wanakusikiliza.
ukamsikia imamu anaanza alhamdulillahi rabbil alamin
Si unajua tu
Mm.
arrahmanir rahim maliki yawmiddin,
Poa.
unasimama hapo pale, alafu unashika kamera mkononi,
usishtuke, usiwe mjinga eh?
Eh.
Dini ya Uislamu ni dini ya maarifa.
usiinue kamera afu unapokuwa umeinamisha, inua hivi, mradi unapiga kuanzia hapo juu mpaka
Asome alhamdulillah, hamna swala.
Mpaka chini.
alafu unachukua na watu wote uone jinsi gani
Iko
Mm.
wanavyoipokea.
au si?
Pia mchukua kidogo tu kuanzia sehemu kwenda pembeni,
Na ukienda pia kwenye msikiti mwingine ukakuta imamu
Sawa.
pita kwa msikiti, alafu unarudi unaweka stendi tena.
anaanza kuisoma moja kwa moja bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, usishtuke.
Sawa.
Mambo yamekuwa ya kawaida hayo. Na mtu mwingine anaweza akaona anaweza kufanya mkogo. Kuna mtu mmoja nimemwona msikitini, nilisali kwenye msikiti wake Dar es Salaam, alipiga mkogo magharibi. Walhamdulillah. Unajua Qur'ani inavisoma sawa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Sawa sawa na jamaa vipi huyu? Lakini ipo hamdalillahi rabbil alamin, anabadilisha. Na Qur'ani ina visomo vya aina saba na vyote vimethibiti kwamba vinaweza kusoma. Kwa hiyo usielekee, usiende haraka ukambisha mtu. Unaweza ukambisha mtu kumbe ana dalili ukaibika. Mimi maisha yangu yote nilikuwa najua ukisali mbele ya imamu hauna swala. Siku moja msikiti wa Madina wakati wa msimu wa haji, unajua watu wanakuwa wengi. Sasa sisi tunakimbia turudi nyuma, wameweka mistari pale kwamba prayer is not allowed beyond this space, wanaandika kwa Kiingereza mamnu ubur hadhihi alkhat kwa Kiarabu, kwamba usivuki huu mstari utakuwa huna swala, swali huko nyuma. Ile kijana wa Sudani hasa tusalieni hapa hapa, inajuzu, unaweza ukasali mbele ya imamu vile vile wakati wa dharura, kama wakati unaokuwa ndio basi tumejua. Sasa kusali mbele ya imamu hakubatilishi swala, pia anasema hivi. Basi tukaona hili limekuwa jambo jipya. Sisi tunajua kwamba maamum hawezi kumtangulia imamu, si ndio? Wewe maamum alafu unakaa mbele ya imamu, fasalatu kabatil, swala yako inakuwa haibo, imebatilika. Sasa hii itakuwaje? Sasa akatuzindua akasema pale kwenye Kaaba, mbona wengine mnamuelekea imamu? Na kwenye Kaaba kuna watu wanaswali huku, watu wanaswali huku, watu wanaswali huku, mnageukiana hivi vipi? Ni kuonyesha kwamba jambo hili linaweza likafanyika kwa namna nyingine ya dharura, kama kuna namna ya kutaka kufanya ibada hizo. Basi ilikuwa mgogoro kidogo mpaka tukajenga naye urafiki, lakini alikuwa mwanachuoni mzuri, bingwa.